Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wanasema watu wa tarbia alislamia, malezi ya Kiislamu, wanasema ni katika tabia njema na zenye kusifiwa na bali ni zenye kuafikiana na tabia za mitume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuwa na tabia ni katika tabia njema kuwa na tabia ya ataghafulu, kujighafilisha. Kujighafilisha ni kujifanya umesahau ama hujui jambo na hali ya kuwa unajua. Kiswahili wanasema kupotezea. Katika hali ambayo unachunga hisia za wale ambao wamefanya jambo hilo, usije ukawatia uzito na dhiki. Kwa hivyo ni katika ukarimu na ihsani kuwapunguzia mzigo, lakini pia ni katika yani ni mtu mwenyewe pia kujihurumia na kutokujibebesha kila jambo. Kwa hivyo si tabia njema kila unaloliona ukasema nimeona. Unafika nyumbani, labda watoto walikuwa wanafanya jambo fulani, wamemwona baba ameingia, pengine hata si baya kihivyo, lakini wao hawakupenda baba waone, wakakimbia. Usifike useme nimeona kumetokea kadha na kadha. Si katika tabia njema. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, na yeye ni katika wale ambao wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe ni katika wenye tabia njema sana. Na akasema Abdul Hamid Kishki, yule ambaye Kishki wetu anafananishwa naye, alikuwa ni khatib bari' bobezi katika kutoa spichi, anasema in kana lil akhlaq ruknun fa anta albani ya Rasulallah, ikiwa tabia zina nguzo na muhimili, basi wewe ndio ambaye umeujenga muhimili huo ya Rasulallah. Imetajwa tabia hiyo katika aya ya 3 hapa, naangalia katika Suratu Tahrim. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anazungumza kwamba wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, kumbuka alipo waambia mke aliposema alipompasiri Mtume sallallahu alaihi wasallama mmoja katika wake zake, na hapa imetajwa yani kwa baadhi ya wake zake, ila baadhi azwajihi, kwa baadhi ya wake zake alimpa siri ya mazungumzo, hadithan. Angalia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mwenyewe hapa ametaja kama vile yani hakumtaja waziwazi yule ambaye anatakiwa astiriwe, akasema baadhi ya wake zake. Yani, aya haikuonesha ni mmoja au ni wawili, lakini sababu nuzuli inaonesha ni Hafsa radhiallahu anha binti Umar radhiallahu anhu alipewa siri na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akamwambia usimwambie mtu yeyote. Hafsa radhiallahu anha akamfinyia akammegea siri ile Ummuna Aisha radhiallahu anha. Na hii inaonyesha kwamba mwanamume anaweza akawaamini baadhi ya ahli zake, anaona kwamba yeye anajua huyu naweza kuzungumza naye jambo hili, huyu naweza kuzungumza naye jambo hili, huyu nisizungumze naye. Si katika mambo ya uadilifu kwamba kama ni siri basi awape wote. Kwa hivyo aliwapa siri, alimpa siri moja katika wake zake. Alafu akafanya makosa huyu mama yetu Hafsa, akamwelezea habari ile Aisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye pia hiyo habari pia haikutajwa, kuonesha kwamba usitaje kila kitu, sio katika akhlaqi kutaja kila kitu. Habari hiyo pia haikutajwa. Mwenyezi Mungu Jalla waala akaja akampa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bwana mkeo amevujisha siri, na inaonesha kwamba jambo la usiri ni jambo muhimu mpaka Mwenyezi Mungu Azza Jalla anateremsha aya katika Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja Kumtajia habari hii kwamba bwana umevujisha siri mkewe Hafsa. Qur'ani inasema hapa ndio mahalu shahidi, falamma nabbaat bihi, zama ambapo huyu mwanamke aliitoa siri hiyo, wa adhharahu Allahu alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaibu. Allah anasema Allah akamuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajabu eti kuna mashekhe wamekuwa wana makarama, wanaona kila kitu, na baadhi ya mashekhe husimulia baadhi ya visa vya mashekhe wao eti aliweza kujua kitu fulani. Mimi nimeandika barua na wala hakujua, lakini alikuja akaniambia lete hiyo barua, kuonesha, yani anasimulia katika hali ya kuonesha shekhe anaweza kujua ghaib. Allahul musta'an. Wewe ndio ulitakiwa wakataze watu itikadi hiyo, alafu wewe ndio unaipandikiza. Angalia presentation ya Qur'ani, wa adhharahu Allahu alayhi, Allah akamdhihirishia mtume, yeye asingeweza kujua. Wala a'lamul ghaib, mtume anaambiwa waambie watu wako wewe hujui ghaib, kwa sababu wataweza wakabeba dhana hiyo kutokana na utukufu wako na daraja yako. Kwa hivyo wa adhharahu Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamdhihirishia mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hilo. Lakini mtume arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtajia yani Mama Hafsa kosa lake, hakutaka kumtia dhiki na upana na ukubwa wa dhiki, akamweleza kidogo tu, akamwambia baadhi ya masala ambayo ameambiwa na Mola wake. Angalia, arafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, akamwambia baadhi, mengine hakumwambia katika hali ya ukarimu wake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha, Mama Hafsa akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, nani kakwambia hili? Kwa sababu yeye anajua hiyo ni siri yake na Aisha pekee. Man anba'aka hadha, nani kakwambia hili? Mtume alikuwa ni mkarimu katika mazungumzo, na hapa kuna nukta ya msingi, asije Mama Hafsa akadhania labda Mtume anajua ghaibu. Kwa hivyo ilikuwa ni swali la msingi Mtume kumjibu kwa ule uhalisia wake, akamwambia nabbaani al-alimul khabir, ameniambia mimi yule ambaye ni mjuzi wa kila jambo na al-khabiri, mwenye habari zote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema mimi usicheze na mimi, maanake mwingine anaweza, kama ingekuwa ni mtu katika sisi anaulizwa, anaweza akasema mimi ninajua mimi, au asiseme mimi ninajua, lakini akaliacha tu linaelea ili watu wenyewe wajiongeze waseme ah, huyu bwana atakuwa anajua mambo ya ghaib. Ni amrun khatiri, ni jambo la hatari hili kubwa nyeti, kuitakidi kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua ghaib. Alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Mwenyezi Mungu azza wa jalla anajua mambo yaliyodhihirika na yaliyofichikana, wala hadhihirishi ghaibu yake kwa yeyote. Hata mitume hawajui ghaibu, yeye peke yake ndiye anajua ghaibu, na hampi ghaibu yeyote isipokuwa ambaye amemridhia katika mitume, anampa baadhi ya ghaibu. Nadhani message sent. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azza wa jalla atujalie wenye kusikiliza maneno na kufuata yaliyo mazuri yake. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.